Mtazamaji, tukiwa tupo katika viwanja vya Mausitun ambapo leo hii imewakutanisha kati ya timu ya JKU Football Club, lakini timu ya Mafunzo, ambapo tumeona mpambano huu mkubwa wa timu hizi mbili na tumeweza kuona kila timu ikionyesha uwezo katika viwanja hivi vya Mausitun ambavyo washabiki wengi wameweza kufika hapa, lakini pia na viongozi mbalimbali wameweza kufika hapa. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake ikijinyakulia pointi 3 muhimu ambazo zinaenda kutimiza pointi 13 katika ligi hii kuu ya Zanzibar. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likiendelea na performance kubwa katika viwanja hivi vya Mausitun, lakini na katika game zote ambazo zimecheza. Tutegemee nini labda kwa Jeshi la Kujenga Uchumi? Tuende tukamsikilize kocha akitoa maelezo ya kina ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kuonyesha uwezo na kufanikiwa kuchukua pointi 3 muhimu katika viwanja hivi vya Mausitun dhidi ya timu ya Mafunzo.
Mimi sisikilizi watu wa kwanza wanavyosema, isipokuwa kwanza tumshukuru Mungu na niwashukuru vijana wamepambana 100%, tumetengeneza goal. Mwisho wa siku tunahitaji point 3, tumepata. Kwa hiyo watu wanasema mengi, tukisikiliza watu wanayosema tutakuwa hatufanyi kile ambacho tumepanga. Watu wanayosema wanasema, lakini sisi tuna eneo la kurekebisha yale maeneo, na eneo la uwanja wa mazoezi ndio eneo la kurekebisha kwetu. Sasa kama watu wanasema, hatuwezi kuwazuia watu kusema ambacho wanaamini wao. Kila mmoja anafikiri anavyofikiri, kila mmoja anaona na anachoona. Watu hawezi kuwazuia. Nadhani kuongea ni uhuru wa kila Mtanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia wanachokisema, wanachoamini wao, wache waendelee kuamini hivyo. Lakini kama JKU sisi tukija tuna plan ya game, tunahitaji point 3. Alhamdulillah tumezipata point 3 na alhamdulillah tunaongoza ligi. Kwa hiyo dhamira yetu kuhakikisha tunaenda kuongoza ligi. Hatusikilizi maneno ya watu. JKU ni taasisi kubwa, kwa hiyo tukawasikia watu wengine wanavyosema tuache tuendelee kusema, lakini mwisho wa siku sisi tunahitaji point 3, leo tumezipata. Bila shaka mechi ilikuwa nzuri nzuri kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji matokeo na tumepata, lakini mechi inaweza ikaharibiwa na muamuzi. Unaweza ukatengeneza plan ya mechi kwa wiki, lakini within a minute muamuzi akaharibu mechi. Red card ile haikuwa red card ya kumpa mchezaji wa kwangu, kapigwa mchezaji wa kwangu, lakini ametoa red card kwa mchezaji wa kwangu ambao haistahiki kutoa red card. Tunashangaa kidogo kumuona muamuzi ambaye ni senior referee alikuwa na beji ya FIFA anafanya vitu vya ovyo kama vile, lakini all in all alhamdulillah tumeshinda mechi. Kwanza kwa JKU hakuna mchezo rahisi, kila utakao uko mbele unakuwa mgumu, lakini rahisi ile ambayo mechi 5 tulizoshinda ndio ilikuwa rahisi. Kwa hiyo sisi hatuplani kwa ajili ya KVZ, tuna plani kwa ajili ya next match. Tunakuja na plani mpya kuhakikisha tunaondoka na point 3, na dhamira yetu, kwa dhamira yetu JKU kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa ligi hii, na si hii tu, kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa ligi ya FA. Ndicho ambacho tulimwahidi mkuu wa JKU. Kwa hiyo dhamira yetu kuja kutekeleza hapa. Kwa hiyo nini tunafanya? Tutaenda kufanya, lakini Jumamosi utaona kile ambacho tuliahidi. JKU ni kikosi kipana, kina kikosi kipana, tuna wachezaji 30. Mchezaji yule mechi iliyopita hakucheza, lakini leo amecheza. Kwa hiyo wapo ambao walikaa benchi wataenda kucheza kwenye mechi nyingine, haiathiri hata kidogo. Lakini kututolea mchezaji wetu anakosa red card ya moja kwa moja, anakosa mechi mbili, haukututendea haki hata kidogo. Na kama FA inawachezesha waamuzi hawa, sidhani kama kunaweza kukaa kuna ligi nzuri kwa sababu ya waamuzi. Mtu mmoja anaweza akaharibu plani yenu ya wiki nzima ambayo mmeifanya.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia kocha wa timu ya JKU Football Club akieleza kwa kina ni kwa kiasi gani basi Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake ya JKU Football Club ilivyo performance, lakini na kuwezesha kupata pointi 3 muhimu, licha ya kwamba kocha huyu amekuwa na malalamiko, lakini tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likiibuka na pointi 3 katika ligi hii kuu ya Zanzibar. Hebu tuende tukamsikilize na kocha mkuu wa timu ya Mafunzo akitueleza ni kwa kiasi gani basi ameweza kupoteza mchezo huu dhidi ya timu ya JKU Football Club.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza, tumepoteza mchezo na kitu kibaya kingine tumepata injury mbili za mwanzo mwanzo, na siku itakuwa shida sababu michezo ipo hapo kwa hapo. Lakini jumla kimchezo wachezaji wamepambana, ilikuwa ni series tu, wametengeza nafasi yao, wamepiga mpira, kipa wetu kafanya makosa, lakini siwezi kumshusha lawama golikipa wangu sababu kafanya kazi nzuri, kaokoa mpira mingi. Kwa hivyo kwangu mimi ni bahati mbaya. Naamini mechi ya leo tuliocheza tumepata picha nzima ya kutengeza mechi inayofuata mbele. Naamini bado ligi ipo, Na timu ya Mafunzo unaona inavyocheza imekosa bahati tu, lakini itaendelea kurekebisha sababu ndio kazi yetu walimu, kila siku kufanya repetition za matatizo tunakuwa nayo. Kwa hivyo naamini tutakaa sawa tu. Kwanza kiujumla, shabiki mimi ndio timu yangu, bila shabiki siwezi kufanya uzuri. Na napenda shabiki waje viwanjani waone timu yao vipi inacheza, vipi inapoteza nafasi, vipi inafungwa. Naamini watakuwa na moyo na timu yao. Kwa hivyo ninachoomba waje uwanjani, wazidi kupambana kama tunavyopambana sisi. Wapambane na nafasi yao kupambana. Naamini pia injuries zitapoa sababu tuna wachezaji wanne wanaweza karudi mechi inakuja. Leo tumepoteza wawili, watarudi wanne. Kwa hivyo itakuwa haina shida wakati timu tumesajili wachezaji 27. Naamini tutafanya vizuri tu. Naamini bado hesabu zangu ziko pale pale. Na uwezo wa kuwa champion katika ligi ya Zanzibar. Na hiyo ndio malengo ya timu iliyoweka, tukikosa kwa bingwa tupate nafasi tatu za juu. Kwani tukipata nafasi tatu juu chochote kinatokezea katika mpira. Mpira ni biashara, tunahamasisha wachezaji wetu wazidi kupambana. Tukipata nafasi za juu naamini biashara itakuwa nzuri kwao.
Mtazamaji, tumeweza kuwasikia makocha wote wawili wakieleza ni kwa kiasi gani basi wameweza kuperformance katika viwanja hivi na hatimaye timu zote zikitoka salama, lakini tumeweza kuona JKU ikijishindia pointi 3. Tutaendelea kukupa taarifa moja badala ya nyingine zinazohusu shughuli mbalimbali za Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini katika zinazoendelea katika viwanja hivi vya Mao Zedong. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.
Hatimaye.